Ya Simba wao wanaendelea kusherehekea ushindi ambao wameupata siku ya Jumamosi katika mchezo wa kwanza kabisa katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Simba walifanikiwa kushinda mabao 2-0 dhidi ya klabu ya Nyasa Big Bullets katika taifa la Malawi huko. Nimepita katika kurasa zao za mitandao ya kijamii hasa Instagram, kuna picha mbalimbali za wachezaji ambazo wao wameziposti, lakini pia wakiandika kazi kubwa ilifanyika. Hii ni posti ambayo wameipandisha hii leo siku ya Jumatatu, lakini pia ziko tofauti tofauti ambazo zinaonesha mashabiki, zinaonesha wachezaji wakiendelea kusherehekea katika kile ambacho walikipata. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ambayo ameitoa Juma Mgunda, kocha mpya huyu wa muda wa klabu ya Simba, ambaye yeye amewatahadharisha wachezaji akiwaambia kwamba kazi haijaisha mpaka iishe, akitumia lugha ya Kiingereza na akisifiwa sana na baadhi ya mashabiki na watu mbalimbali kutokana na yeye kutumia lugha ya Kiingereza mara baada ya mchezo huo akizungumza na waandishi wa habari. Lakini kubwa ambalo anasisitiza ni kwamba kazi bado ipo mpaka pale ambapo atakapofanikiwa kushinda tena ama vyovyote vile, lakini cha msingi matokeo yao ni mazuri kwa upande wao katika mchezo wa marudiano na klabu hiyo ya Nyasa Big Bullets ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii inakuja ikiwa na kumbukumbu huko nyuma kuhusiana na klabu ya Simba ambayo kwa kumbukumbu huko katika mechi zilizopita katika upande wa klabu bingwa katika bara la Afrika, kuna baadhi ya mechi ambazo waliwahi kushinda wakiwa ugenini, ikiwemo ile ya La Galaxy, lakini walipofika huku Dar es Salaam matokeo yakabadilika na Simba akawa amekubali kipigo na kuondoshwa katika michuano hiyo ya klabu bingwa katika msimu uliopita na kisha kuingia tena katika kombe la shirikisho. Lakini pia kumbukumbu zinaonyesha kuwa UD Songo wao pia walidraw kule katika mchezo wa kwanza Simba pamoja na UD Songo, lakini walipokuja kwa Mkapa huku UD Songo wakawa wameshinda kwa bao 1-0 na kumondosha Simba. Kwa hivyo tahadhari imeendelea kutolewa kuhusiana na vyovyote na iwavyo watu wasije kujisahau kutokana tu na kwamba huu ni mpira na chochote kinaweza kutokea kwa wakati wowote na watu wakashangaa. Kwa hivyo haijakwisha mpaka iishe, ndo kauli ambayo ameitoa Juma Mgunda. Una mtazamo gani kuhusiana na kazi ya kocha Juma Mgunda katika kile ambacho amekifanya Jumamosi iliyopita? Vipi kiwango? Vipi namna ambavyo aliwapanga wachezaji? Tupe mtazamo wako hapo chini.